Shalome, shalome, shalome. Shalome, shalome watoto ya Mungu, ninawasalimu nyote kwa jina la Yesu Kristo. Karibu mama, karibu dada. Ninakusalimu kokote kule unapatikana mtoto wa Mungu. Ya, ninasalimu wa mama wote, wa baba, watoto. Ninawasalimu nyote kwa jina la Yesu Kristo. Ya, ni mie tena mama yenu, mama aliniona, ninakuja katika nyumba zenu kokote kule kwa munapatikana. Kokote kwenye huko mama, ukuwe kukazi, ukuwe wapi. Ya, ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Ya, tulikuwa na mafundisho kidogo siku ya leo, na haiko mafundisho kawaida, ni maonyo. Bwana anataka kuonya kanisa lake. Bwana anataka kutuonya. Anataka kutuonya mie na weye mama. Anataka kumwonya baba, anataka kumwonya na mama. Anataka kutuonya sisi wote. Amen, amen. Ya, na siku ya leo itakuwa siku nzuri sana kama utatia masikio kwa Bwana, maana neno la Bwana linasema ukisikia sauti ya Bwana usifanye moyo wako kuwa mgumu. Fungua moyo wako ili apate gisi ya kuingia ndani ya moyo wako. Amen, amen. Ya, niliwaza nilikuwa na kujitambulisha kwa mama aliniona. Amen, amen. Kwa weye mwenye ngali ya kwanza katika shene hii ya Utakaso Ministry, karibu sana. Jiabone pale, utakuwa unapata kila siku, kila wakati tukitoa video utakuwa unaipata wa kwanza, unaipata. Karibu sana katika shene hii. Ni shene ya kutusaidia gisi ya kujitayarisha. Tutajitayarisha aye, kwa maana watumishi bengi wanasema tuwe tayari. Neno la Mungu lilisoma ikasema tukeshe. Aseme tukeshe kwa maana Yesu anakuja. Sasa tutakesha modele gani? Lakini ukikuwa unafuatilia video hii, ukikuwa unafuatilia shene hii kila wakati, utajua gisi ya kujitayarisha mtoto wa Mungu. Karibu tujifunze gisi ya kujitayarisha. Bwana Yesu atakapokuja atukute tuko tayari, mimi na wewe. Tusibaki, kwa maana kuna hatari ya kubaki. Kuna hatari sana ya kubaki. Na ndio maana watoto ya Mungu tujikaze, tuwe tayari, tukeshe nafsi zetu. Bila kukesha hatutaenda na Yesu. Yesu atakuja, atapeleka kanisa lake na sisi tunabakia. Anasema anakuja kukamata watakatifu tu. Anakuja kukamata watakatifu tu. Na anasema tujitayarishe. Anakuja kamata watakatifu. Na anasema hivi ndani ya neno lake, chochote kile tulikipanda na ndio kenye tutakivuna. Na anasema yeye haziakiwi. Yeye hana upendeleo. Hana anampenda huyu, anamchukia huyu. Bwana anatupenda si wote. Anatupenda wakati tunafata amri zake. Kama tukufata amri zake, hatutaitwa watoto yake. Amen, amen. Mungu awabariki sana. Twende kumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru, ninasema asante Bwana. Hakuna mwingine Mungu aliye kama na wewe duniani kama mbinguni, hakutaonekana mwingine Mungu kama wewe. Baba, ninalisifu jina lako, ninaliabudu jina lako takatifu, jina kuu juu ya majina yote, mfalme wa amani. Asante Bwana kwa kunisaidia, kwa kunionekania tena kufika mahali hapa tena Papa. Ninakushukuru. Bila wewe singeliweza Papa, bali ni wewe unaniwezesha tena kufika mahali hapa Baba. Ninakushukuru Baba, na kwa ulinzi wako umenilinda, umelinda watoto wangu, umelinda familia yangu ya kimwili na ya kiroho. Basi Baba, ninakushukuru, ninasema asante kwa hii pumuzi unanipatia Papa. Acha hii pumuzi ningali mzima ninapumua. Acha nipaze sauti Baba. Acha nipaze sauti kwa maana ungali unanipa nguvu. Sauti yangu ingali inatoka. Wakati siku yangu itaenea Papa, sitapata tena gisi ya kulalamika. Basi Baba, acha nipaze sauti kwa maana ungali unanijalia. Baba, ninakushukuru kwa maana utakuwa pamoja nami. Ninakualika Roho Mtakatifu uwe pamoja nami. Na mbele ya yote Baba, unisamee kwa manunguniko, kwa kusema, kwa kuwaza, kwa matendo, kwa kauli. Baba, nisamee, nioshe na damu yako Bwana, nisafishe Bwana, niko mwenye dhambi, sistahili mbele zako Baba. Ninahitaji Roho yako Mtakatifu Aniwezeshe, anitie nguvu. Baba, nitumie kama chombo. Baba, mimi nitumie tu, bali wewe ndio ufundishe watoto wako, uweze kunifundisha mimi na hawa mama na hawa baba. Papa, tunangoja siku ya leo kusikia nini unataka kusema juu yetu Bwana. Basi Baba, unitumie mimi kama spika tu Papa, kama chombo tu Papa, bali maneno yako yote yawe yako Papa, yasiwe yangu. Basi Baba, ninakushukuru kwa maana utakuwa pamoja nami. Roho Mtakatifu, shuka mahali hapa, unitawale Papa, tawala video hii, tawala mafundisho hii, tawala sauti yangu, tawala mama na baba, kila wote waliotaka video hii Papa, umubariki Papa, umuonekanie Papa, atakapoisikia asirudie kama jinsi alivyokuwa Bwana. Basi Baba, tunakushukuru, tunaacha video hii kwa mikono yako, tunaifunika na damu yako Yesu Kristo. Atakayegusa Bwana kuguse kwanza wewe Bwana. Wote ule atakayegusa sauti yangu Baba akuguse kwanza wewe, katika jina lako Yesu Kristo. Baba, tunalisifu jina lako, tunaliabudu jina lako Baba. Tutaanza na wewe kama Alfa na kumaliza na wewe kama Omega. Tunaomba katika jina lako Yesu Kristo, amen. Amen, amen, watoto ya Mungu. Amen, amen. Mungu akubariki sana kwa uvumilivu wako, kwa maana umeanza na mimi na mpaka sasa ungali na mie. Mungu akubariki. Tutafungua Bible zetu leo. Maonyo yenye Bwana anataka leta kwa watoto yake, kwa wamama, kwa wababa, kwa watoto. Mungu analeta maonyo. Hii ya siku ya leo, watoto ya Mungu, haiko mafundisho, haiko mafundisho, ni maonyo. Kuna kuwaka mafundisho, haujue kufanya hiki unakifanya. Sijue kupiga, bananifundisha kupiga. Sijue kuvala, bananifundisha kuvala. Sijue kusema, bananifundisha kusema. Lakini hii ya leo haiko kufundishwa, hii ya leo ni kuonya. Kwa maana nasema juu ya nini ni kuonya? Kwa maana batu biko banabifanya, batu biko banaishi, ni mambo yenye banaishi, ni mambo yenye biko inafanyikiwa, haiko mambo ya kufundishiwa. Mambo yenye baba na mama biko banafanya kwa leo haiko mambo ya kufundishiwa, ni mambo yenye biko banaishi. Na ndio maana Bwana anakuya kuonya magharibi ya leo, ananionya mie, anakuonya na wewe msikilizaji, we mwenye uko pale katika isheni, please fuatilia video hii mpaka kumwisho, partage video hii, share na watu wengine, gabula na watu wengine, iweze kuwasaidia. Yesu Kristo anakuya. Batu bapendi tena mafundisho, batu bapendi mafundisho ya ukweli. Amen, amen. Batu bapendi mafundisho ya ukweli, batu wanapenda bitu ya miujiza. Habapendi wakisikia mtu yuko anahubiri hivi, batu habapendi, banapenda miujiza, banapenda batu baprofete biko wanaponesha babilema, banafanya miujiza, banafanya maajabu, ndio batu banapenda. Lakini sasa vile mimi mama niona ninaleta neno ya uzima hapa, ninaleta neno yenye itakufanya unanyakuliwa, hautabakia hapa kudunia, hauitaki. Unataka maneno yenye itakufanya unabakia, maneno yenye itakufanya unabakia, enye haitakusaidia kitu, kwa maana hata wanakutabiria, hata wanakuponesha, hata kama unagonjwa unaenda kwa ule profeta na kuponesha, ile kukuponesha haitakuonesha kama haitakupatia kibali cha kunyakuliwa na Yesu Kristo. Banaanza kukubariki, unapata magari, unapata manyumba, unapata pesa, unapata vitu vyote. Haiko kwa kusema njo itakusaidia unyakuliwe. Unaweza kuna gonjwa, magonjwa ya hatari, unaenda kule profeta anakuombea na unapona, anakubariki, una receive gisi wanasema I receive, I receive. Unaweza ukareceive manyumba, ukareceive utajiri, ukareceive vitu yote ya kudunia, lakini ile haiko passport, ile haiko sinyatire, haiko kibali cha Yesu kukuya na kukunyakua. Amen, amen. Batu banapenda miujiza, abapendi neno. Na Mungu ni neno. Mungu ni neno. Mungu ni roho. Mungu ni neno. Hata kama unaweza kuwa na karama za modele gani, hata kama unasema kwa lugha modele gani, kama hauna neno ni bure. Hata unaongea kwa lugha, hata unatabiri, hata unajazwa asubuhi mpaka magharibi, kama hauna neno ni bure, watoto ya Mungu. Na ndio maana tuwe makini sana, tupende kusikia neno la Mungu, tusome neno la Mungu, tusome Biblia busiku na mchana, tusiache hiki kitabu. Ni kitabu kizuri sana. Neno la Mungu katika kitabu cha Yoshua kinasema nini? Kinasema kitabu hiki kisiondoke kinywani mwenu, kwa maana njo tala ya migulu yetu. Amen, amen. Njo tala ya mwili wetu, njo tala ya maisha yetu, njo tala ya migulu yetu. Tusipokamata hii tala, tutajigonga kubisiki, tutaangukia kumabitu, tutaangukia kumagari, magari tatugonga, kwa maana tuko mugiza, hatuna tala. Kumbe hii tala ni ya migulu yetu. Hii njo tala ya migulu yetu, inatufungula macho, Ili tuone kwenye tuko tunaenda, ili tuone njia yenye tutapitia, ili tuone njia sawasawa, tusiangukie bitu, tusijigonge kumagari, tusijigonge kubisiki, tusijigonge wapi. Njoo tala hii. Bila hii kupenda hii, bila kupenda kusikiliza hii maneno, hautamuona Mungu, hautanyakuliwa, utajitetea kwa damu. Mungu akubariki sana. Wewe mwenye unapata neema na bahati ya kuikala hapa na kusikia neno, fata video hii mpaka mwanzo mpaka mwisho, na Mungu atakubariki. Amen, amen. Na kama utaishia kwa ndugu yako, uwapatie, basikilize nabo, utakuwa unafanya kazi ya Mungu. Tumtumikie Mungu sie bote. Hakuna faida yoyote yenye tuko tunatumikia. Siko hapa juu ya faida yoyote, kwa maana neno la Mungu linasema kazi zote tunazifanya zitapimwa. Amen, amen. Kama tulizifanya kwa upendo, kama tulizifanya kwa faida yoyote. Bengine wanakuya hapa ku YouTube wanakia kuhubiri hivi bapate pesa, bapate maview, bapate batu ba mingi, babone ba mingi. Bakishapata babone ba mingi, baishapata batu, banapata maview ya mingi, banalenga babalipe pesa. Ole wako we mwenyewe kunakia ku YouTube kufundisha neno la Mungu juu bakulipe pesa. Jina la Yesu Kristo unaifanya business. Jina la Yesu Kristo unaifanya uchuruzi. Jina la Yesu Kristo unaifanya njo faida ya maisha yako. Huku unakia kufundisha, unaleta mahabari za mahabari za mahabari, unasema maneno, unafanya nini juu ya kusema nini, nifanye nini juu nipate watu wa mingi, juu nifanye, njo lengo lako. Neno la Mungu linasema kazi zetu zitapimwa. Kazi zetu zote zitapimwa katika moto, kama tulizitumika kwa faida, kama tulizitumika kwa majivuno, kama tulizitumika kwa kiburi, kama tulitumika kwa unafiki, kama tulitumika juu ya kupata pesa, kama tulitumika juu ya kulumisha bengine roho au juu ya mashindano. Tuwe makini batumishi ya Mungu. Tunapokamata Biblia hii, kitu kinaweza kukushauria mtumishi wa Mungu. Wewe uko mtumishi wa Mungu, Mungu alikutia pale kuwa mtumishi wa Mungu, alikutia mlinzi uweze kupaza sauti. Sikia nikushauri magharibi ya leo. Wakati unafika hapa kwa YouTube, unakuya kufundisha. Kuya hapa na roho ya kupenda batu baokoke. Kuya fundisha na kupenda batu babadirike, bamurudirie Mungu. Bwana anataka nafsi zimurudirie, kwa maana hataki hata mtu mmoja apotee. Anasema nakichukia kifo kia mwenye zambi. Na kushauri magharibi ya leo, unapopita hapa mtumishi wa Mungu kufundisha, fundisha neno la Mungu. Ukiona unapata batu bawili benye balisikiliza ile video yako, shukuru Mungu. Mwambie Baba asante. Na kushukuru Baba, kwa maana kuko batu mbili balifata ile video papa. Baba, bale batu bawili Baba. Bale batu bawili baba yangu. Wewe ndio unabajua gisi balifata ile video. Ulijua siku ya leo kama hii video bataifata batu haba mbili. Baba, na acha baba tu mikononi mwako. Baba yangu, baone papa hii neno ya siku ya leo. Baba, acha wakonvisi bapate sikia neno hili. Baba, uwavunje waponde ponde. Baba, baonekanie, baingie hapo watokapo papa. Usikubali bakabakia. Usikubali baba shetani akabavuta. Unakamata bale batu bawili benye balienda ku video yako. Haubajue majina. Haubajue majina. Haubajue ni nani. Banaangaliaka tu banatoka. Lakini pale ku video banakuonesha kama batu mbili njo baliona. Pale ku video banakuonesha kama batu batatu njo baliona. Pale ku video banakuonesha batu 10 njo baliona. Sa weye haubajue, unaona tu ni nombre benye baliangalia. Kama uko mtumishi wa kweli, ukishaona vile piga magoti, kamata bale batu, batie mu mikono ya Mungu. Mwambie Baba, na kupresentia baba batu walisikia neno lako papa. Unasema nini juu ya baba batu? Batie mu mikono ya Mungu, baombeye. Baombeye ile neno iweze kubakia ndani mwao, izale matunda, isitoke isiruke. Lakini unakia kukutana batumishi bengi habana ile misio. Misio yabo ni ya kupata pesa, ya kupata franga. Misio ya kukia ku YouTube kuhubiri, kupenda bajulikane bakoe bastare. Hakuna stare kudunia. Stare mkubwa, stare mkubwa, stare wa bastare wote ni Yesu Kristo. Hakuna stare hapa kudunia. Hata kama unapata mamilioni ya watu pale, banakupatia pesa kila mwisho wa mwezi, hazitakufalia kitu na ukapoteza nafsi yako. Aseme ni faida gani utapata hii dunia yote ukapoteza nafsi yako? Kuwa makini mtumishi wa Mungu. Hapana kutumika kwa faida yoyote kazi ya Mungu. Weye kuya paza sauti, weye ni kinywa cha Mungu, weye ni mulinzi. Baba anasema mulinzi anapigaka Kengele. Mulinzi anapigaka filimbi. Kazi ya mulinzi ni kupiga tu filimbi. Banduku we hange. Banduku we muikale na position de tir. Banduku we muikale mzuri huku, nishasikia makelele huku. Nilishasikia huku wanasema hivi, banduku we muikale mzuri, muchunge batoto yenu. Mutayarishe mai ya kunywa kule. Mutayarishe manguo, mutayarishe hivi. Tunasikia huku masase naanzalia huku. Mulinzi anakuwaka iko analalamika, iko anaambia watu mujitayarishe, muwe makini, shetani anakuya, balozi banakuya, bamwizi banakuya, babandi banakuya, basoda banakuya, maadui wanakuya. Njo kazi ya mulinzi kupaza sauti. Mulinzi akishapaza sauti, hakuwake anaangalia tena banani wenye walijitayarisha na wenye wakujitayarisha. Ile haiko yako tena, haikuangalie. Kwa maana weye kazi yenye balikupatia ni ya kupaza sauti. Haiko tena ya kufanya nini? Haiko yako tena ya kufanya nini? Ya kuanza kuhesabia nani njo alijitayarisha, nani mwenye kujitayarisha, nani njo alijitayarisha. Unaanza tafuta kazi yako, mtumishi wa Mungu, paza sauti, toka wende. Kwa maana Bwana wakati alikuita katika hiyo kazi ya ulinzi ya kupaza sauti, alikutia tu pale, hakukutia pale juu anze kuhesabia ni batu ngapi, wala ni batu ngapi, ndapata nini, nitafanya nini kwa faida yoyote. Paza sauti, hata kukose hata mtu moya. Niko nakushauri mtumishi wa Mungu, hata ukose hata mtu moya mwaliangalia hii video yenyewe ulitia, unakutana ni 0 0, hakuna mwaliifata. Mwambie asante Bwana. Baba, nakushukuru kwa maana nimefanya kazi yenyewe ulinipatia na sitachoka. Usivunjike moyo juu unakutana video yako hakuna mwenye aliiangalia. Usivunjike moyo kwa maana ulikutana hakuna mtu mwenye aliangalia video yako. Mwambie Baba, nimefanya kazi ulinipatia, umeniweka mlinzi na mimi nimefanya kazi ya ulinzi. Baba, ninakushukuru kwa maana umenipa pumuzi na niko askari hodari. Askari hodari, askari hodari anasimamaka. Askari hodari hangali yake wenye walikufa mubarabara, hangali yake wenye walianguka, hangali yake wenye wanabakia nyuma, hangali yake nini? Kazi ya askari ni kusimama imara. Simama imara, mtumishi wa Mungu, paza sauti, hapana kutafuta faida yoyote ile mkazi ya Mungu. Weye tafuta njo faida ya Bwana ya kutafuta nafsi zake zenye ziko zinapotea, nafsi zenye zilirudi nyuma ziweze kumrudilia Bwana. Amen, amen. Jikaze sana katika hii muda tunakuwa nayo, tunakuwa muda mubaya. Anasema kazi zote zitapimwa. Mie huyu mama aliniona na ikala hapa, Bwana atapima, Bwana atapima moyo wangu. Nilikuya hapa juu ya nini? Juu nipate pesa kwa video, juu wanione nikuwe stare, juu nijulikane na dunia mzima. Nataka kujulikana na Mungu. Mtumishi wa Mungu, hapana kujipendekeza kwa wanadamu, hapana kujipendekeza kwa mtu hata umoja. Jipendekeze kwa Bwana na ijulikane na Bwana, ijulikane na Bwana. Jipendekeze kwa Bwana, Bwana kuone jinsi unamtumikia kazi kwa bidii, kwa bidii bila kuchoka. Anasema na alaaniwe atakayemtumikia kwa udhaifu. Mtumishi wa Mungu, tumikia Bwana kwa bidii bila faida yoyote, bila kuangalia ni wangapi waliangalia ukakwazika moyo. O, wawili tu ndio waliangalia video yangu, batano tu ndio waliangalia video yangu. Juu ya nini? Juu ya nini? Bwana anapima mioyo na viuno. Amen, amen. Na kuambia magharibi ya leo, jikaze sana. Video hii yoyote ile enye utaona, enye utatia pale, hapana kuvunjika moyo. Mungu akubariki sana. Amen, amen. Ilikuwa ni maonyo tu kidogo juu ya watumishi wa Mungu. Mungu akubariki sana. Na kama utapartage, na kama utashare na watu wengine, unamtumikia Bwana, haunitumikie mimi. Anasema anakuja kumulipa kila mtu. Kila mtu anakuja kulipiwa kadiri ya kazi enye alitumika. Kila mtu atavuna benye alipanda, na Mungu atatulipa sawa sawa na kisi tulitumika. Tujiulize sasa, tuko tunatumika kazi na roho gani? Tuko tunatumika kazi na nini yenye tunawaza ndani ya moyo wetu? Nia yetu ni nini? Mama aliniona, nia yako ni nini inakuleta hapa kwa mtandao? Nia yako ni nini kufika hapa? Nia yako ni nini? Bwana anasoma nia yangu, anajua nini buchungu yangu gani niko nayo, susi yangu ni nini enye inanileta hapa. Amen, amen.
Mungu akubariki sana. Siku ya leo tuko na mafundisho, hatutakawia sana ya, na tutafundisha kutokana na Roho Mtakatifu kwenye atatuambia tuachie na tutachia pale. Amen, amen. Amen, amen, watoto ya Mungu. Amen, amen. Hapa tuko na mafundisho ya siku ya leo wa mama na bapapa, ni maonyo. Mungu anisamee, tulishazoea mafundisho. Maono enye nilipewa. Haleluya. Maono enye nilipewa na Bwana ni nini? Bwana anataka, anasema, anataka kila mama wowote ule. Mimi naanzia kwa mama. Kila mama wowote ule, kama unajua ule bwana mwenye uko naye haiko bwana yako, anasema acha ule bwana. Haleluya. Ndoa enye uko nayo uangalie kama ni yako wala haiko yako. Ule bwana mwenye uko naye mama ni bwana yako. Ule bwana mwenye uko naye mule munyumba ni bwana yako mama. Bwana anasema tuchunguze ndoa zenye tuko nazo. Bale babwana benye si ba mama tuko nabo mu manyumba, tuhakikishe kama ni babwana yetu. Ukikutana bwana yako alizaa, alikuowaka iko na bibi yake na watoto yake, akabaacha, akakuya kukukamata wewe. Mama, ambia ule bwana magharibi ya leo arudilie bibi yake. Kwa maana kama hutafanya vile, Yesu anakuya, hautanyakuliwa na hautaweza kujiokoa kwa damu. Haleluya. Amena. Rudisha ule bwana, mwambie papa, rudia kwa bibi yako na watoto yako, sitaki kukosa mbingu. Mwambie ule papa arudilie bibi yake. Mama, ule bwana mwenye uko naye ni bwana yako. Kwa maana bamama bengi balisha tesa bengine bamama. Bamama banateseka na babwana yao. Banatoka mbali kwenye banatoka na babwana yao. Banatoka mbali na babwana yao na batoto yao. Lakini wewe mwanamke juu likuya mwai mabulaya, unajikutana hauna bwana, unakamata bwana wa mwenzako. Munakuwa hawa bawili. Munakuwa bawili. Unakuwa bi mdogo. Bwana anasema magharibi ya leo anakuonya. Anasema hivi, rudisha ule bwana wa batu, achana na ule bwana wa batu. Kwa maana ukibakia na ule bwana wa batu, hautamuona Mungu milele na milele. Utalungula mumoto milele na milele. Na ndio maana Bwana anasema, rudisha bwana wa batu. Ba mama ba single mother, mulishavamia ba bwana ba batu. Bwana mwenye iko anakulipia nyumba, ule bwana mwenye anakuambia anakupenda, iko na bibi na watoto kule. Ile ni moto, ni jenamu, ni sumu huko na kunywa. Ile franga 20 iko anakupatia 20 dolari, 30 dolari, 100 dolari, anakupatia 200 dolari. Unakula, unakunywa sumu enye tangamiza maisha yako milele na milele. Ndio maana Bwana anaonya leo wamama bote benye biko na babwana babatu. Mama, ule bwana uko naye ni bwana yako. Haleluya, asante Bwana. Ule bwana uko naye ni bwana yako. Haleluya. Anasema turudishe babwana babatu. Anasema turudishe babwana babatu. Ndio kisi Bwana anasema turudishe babwana babatu. Anakuja na mawingu. Batoto ya Mungu, bwana wa batu analuma. Kama bwana leo, kama bibi iko analumiwa na bwana yake, anapelekwa na mwingine mwanamke, kweli Mungu atakubali? Bwana hatakubali, atakuadhibu. Na ndio maana analeta maonyo magharibi ya leo. Kila mama akijikuta iko na ndoa yenye iko yake, aiache. Kwa maana ni afadhali kubakia bila ndoa, ni afadhali kubakia bila bwana. Haleluya. Ni afadhali ukaingia mbingu hauna bwana kuliko kupoteza nafsi yako milele na milele. Unaenda poteza nafsi yako juu tu ya bwana. Hakuna kenye iko anakupa kia ajabu. Haiko nyumba yenye ule bwana alishakuuzia, haiko gari yenye alishakuuzia, iko anakupatia 200, 100. Akikupatia za mingi, kama anakupa za mingi za mingi, anakupatia 500. Na ile 500 iko analia machozi, ase Mungu wangu, huyu bibi nampatia 500 dolari, Ndalipa nyumba hai. Juu ya nini? Ule bwana alishakuwa mvute. Ule bwana alishakuwa mvute na ule mama. Ule mama akimwambia tunipe, anatosha franga, anamupatia. Huku bwana na batoto banalala njala, nyumba aliipiwe mzuri, huku batoto bana abavale mzuri, abakule mzuri, nyumba yenyewe kushindwa ilipiwe, kura mai. Juu ya nini? Iko na familia ingine inaleta mambo mengi. Weye mama unalomba tu 500 banakupatia. Jua unakula moto wa milele utakuangamiza. Ni makala ya moto yenye kunatia kukichwa, ni makala ya moto yenye kunatia mkinywa, huku unakula makala ya moto. Ingelikuwa heri magharibi ya leo, acha ule bwana wa batu. Bwana wa batu analuma batoto ya Mungu. Huko unaona mama anatoka kwa Afrika, anakuya hapa na bwana yake na batoto, anafika na batoto hapa miaka na miaka, kufika tu hapa bwana anaenda kuoa mwingine mwanamke. Ule mama wa watoto anaachiliwa. Ngoja nikwambie mama, wewe mwenyewe uko unafanya kitendo kia vile, hakuna shida, hakuna shida. Ule mama atalea wale batoto, wale batoto batakufa, si banakuya ku mabulaya, bataishi, batasoma, batenda kumasomo. Wewe unadhibiti ule bwana wa watu. Ule mama anakufa mu makampani kila siku usiku na mchana, iko anatumika, alipe renti ye peke, kura ye peke, mai ye peke, alishe batoto, achunge batoto ye peke, na machozi iko anatoa. Dada, ile machozi ya ule mama utailipa, ile machozi ya ule mama utailipa. Mi njo banapenda, mi njo banapenda, mi njo niko kiangara, mie njo niko hivi, mi njo niko hivi, mie njo niko muyana, mi njo niko na mataye, mi njo niko mwanamke kaumbika, mi njo niko na buyana ya mzuri, atoke ule hayue kuvala vilajua ule mushenzi ule njo bana bwana na mukatala. Dada, utalipa. Akwe vilajua ni bibi yake, alikala naye miaka na miaka, akamuzalia watoto wazuri. Leo unamuona vilajua weye mwenyewe kumuoa, utalia, utatoa machozi. Lakini Bwana anasema anakuonya. Bwana anasema anachukia kifo kia mwenye zambi. Bwana anakupenda, anasema acha ule bwana wa batu. Bwana anakuonya weye mama, anakuonya weye mama, anakuonya weye mama, magharibi ya leo, rudisha bwana wa batu. Bwana wa batu analuma batoto ya Mungu. Kuko dada umoya alikufa, balimupitisha pa kwa mitandao. Alikufa, balikamata maiti yake, walikuwa wanaipitisha kwa mavideo, walikuwa wanaipitisha kwa mavideo fasi yote, tukaiona sie bote. Alikufa, balikuwa wanamuvalisha, balikuwa banamubomola menshi. Alishakufa maiti, balikuwa wanabomola menshi, anavala kanzu ya mweupe na alishakuwa maiti. Ule dada alideklare bwana yake kutoka kwa Afrika, akadeklare bwana gisi banamuke biko wanadeklare ba bwana, unaoa bwana, unamulipia tike kila kitu, bwana anakuya kafata ule mwanamke hapa. Wakati alimfuata kule Sweden, kama njo Sweden kule, akafika kule bakaikala bibi na bwana, aisha mudeklare kila kitu. Ule bwana kama alilaga tena akasema narudia kwa Afrika, kama kufanya kama ni business, kama ni vitu gani mimi na wewe siyue. Ile kule kurudia kule kwa Afrika, jua ashakuwa na madokima, anaenda kule anaoa wengine mwanamke. Mwenye alimudeklare anamwacha huku, anasema anaenda kama ni ku business kule, anaenda oa wengine mwanamke. Ule mtoto mwanamke akajua huyu mwalideklare bwana mwalibakia kubulaya, akaya kama ule bwana yake alienda kwa wengine mwanamke kule. Bandugu yangu, wakati bwana alirudia, fujo ilianza munyumba. Fujo ilianza munyumba. Ule bwana alifanya nini? Alikamata kisu kukata mama maziwa, kumukatakata maziwa, kumuchana chana momote, kumuingiza kisu, ule mama alikufa. Munasikia ndoa, munasikia mambo ya ndoa. Mambo ya ndoa ni hatari sana, batoto ya Mungu. Mambo ya ndoa ni hatari sana. Ule mama alikufa. Tuache kwanza tukate korosi kidogo, batoto ya Mungu. Ule mama balimubomola meshe, alishakuwa maiti. Tujiulize sasa, tuko tunalalamika kila siku, ba mama tujisitiri, tuache kuvala buchi, tuache kusuka meshe, bwana nakuya. Lakini niliona maiti biko wanaibomola meshe, niliona maiti biko wanatoa meshe na kichanua, balisha muvalisha kanzu ya mweupe, balisha muvalisha kanzu ya mweupe. Amen, amen, batoto ya Mungu. Ile kanzu ya mweupe balikuwa wanamuvalisha, ile meshi balikuwa wanamubomola, banamubomolea nayo nini? Kumbe batu banajua kama meshe ni mubaya, mtu hawezi kufa na meshe. Ile ilikuisha kwa maiti, ni bulongo, alishakuwa bulongo. Sasa ile meshe banaitoa juu, ile yenyewe banaenda zika mu bulongo, ule mwili njoo nini? Ile mwili ni bulongo, ile meshe nayo ni bulongo. Bana mwacha anakufa na vitu vyake, kwa maana njoo ilikuwa maisha yake. Kumbe batu biko wanafanya vitu vya banayua. Ngoja nikwambie, hata kama banamtosha ile meshe, wakati aliaparetre mbele ya kiti cha hukumu, aliaparetre na ile mameshe yake na ile makola yake alikuwa anavolaka. Ni dada mwenye alikuwa wa kidunia, hakukuwa Mkristo, hakukuwa dada Mkristo. Kwa maana alikuwa anavala makola, alikuwa anatia maplante, bifua wazi, maziba wazi, unasikia? Hakukuwa dada mwenye anaokoka, unasikia? Kwa maana hata mafoto yake wakati waliposti, banaposti mafoto yake anavala tu kidunia, mtu tu ambiance. Sasa banaanza muvuta hii kumutosha ile meshe, njoo ifanye nini? Ule alishakufa, alishamalizika, kwenye anaenda Bwana njoo anapayua. Sasa ukimwangalia pamoja na maandiko, ule dada anaenda pabaya. Ukiangalia maisha yake pamoja na maandiko, maandiko inasema alienda jehenamu. Alikuwa muvala makola, muvala buchi, maziba wazi, kifua wazi, umu mote kifua wazi. Amen, amen. Lakini wa maiti yake, wakati alikuwa kumaiti tulimuona anavala kanzu ya mweupe, kanzu nyeupe paka chini. Ba mama, wakati wa kujisitiri ni sahihi, wakati wa kuvala kanzu ni sahihi. Basi kuvalishe kanzu ulishakufa. Amen, amen ba mama. Basi kuvalishe kanzu ulishakufa. Basi kuvalishe kanzu ulishakufa. Anavala kanzu nyeupe, hata avale ya mweupe mpaka wapi, yake imeisha, yake imeisha. Ile wakati alikata roho ndio kwenye aliaparetre mbele ya Bwana. Njia yake haikukuwa njia nzuri. Alikufa na manunguniko, alikufa na hasira, alikufa biko banakokotana. Maisha yake ni maisha ya zambi. Alikufa iko na banamuchomeka visu, hana muda wa kutubu, hana muda wa kufanya lolote. Ule anapotea. Anapotea juu ya nini? Mambo ya ndoa. Ndoa ni hatari, batoto ya Mungu. Bwana wa mutu analuma. Weye mwenyewe ungali mzima ya kuchomeka visu, ungali unapumua. Acha bwana wa batu. Bwana nakuonya magharibi ya leo, acha bwana wa batu, acha bwana wa batu. Twende kusoma katika kitabu kia Mezali, tusome Mezali, Mezali 3, tusome Mezali 3, Mezali 3 na mstari wa ngapi? Mezali 3 na mstari wa 12, tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Kwa kuwa Bwana ampendaye humurudi, kama vile baba mwanawe ampendezaye. Amen, amen. Nasa tunasikia kwa kuwa Bwana ampendaye humrudi, kama vile baba mwanawe ampendezaye. Bwana anasema ampendaye anamrudi. Bwana anakurudi magharibi ya leo. Bwana anakuonya kwa maana anakupenda. Anasema nimpendaye ninamrudi. Wewe mwenyewe utafuata hii video na kutangazia Bwana anakupenda. Ukuwe papa, ukuwe mama, ukuwe kiana, Bwana anakupenda. Bwana anakupenda, na ndio maana anakuonya magharibi ya leo. Acha ule bwana wa batu, acha ule bwana wa batu, acha bwana wa batu. Bwana wa batu analuma. Usipoteze nafsi yako. Ule dada sai yake inaisha, ile yake inaisha sai kwenye iko nalalamika, iko nasema ningeliuwaka, ningeishi bila kuolewa, ningebakia bila bwana. Na hii mambo ingine ya kudeklare ba bwana, uko Marekani, uko Kanada, uko Australia, uko na deklare bwana, unamuoa bwana. Dada bamuoake bwana. Juu ya nini batu tamaa inasumbua batu? Tamaa zetu zinatupeleka jehenamu. Tamaa zenye tuko nazo zinatupeleka pabaya. Tena tunaangamia, tunapoteza milele na milele maisha yetu. Amen, amen. Tunaangamia, tunapoteza maisha yetu milele na milele. Kudeklare ba bwana ba mingi sana. Unaenda unaoa mwanaume kule, unamuoa, unamuzia na manguo, unampatia kila kitu, unampatia na pesa, anaachia baba yake na mama yake. Juu anakwambia mie njoo nawekaka familia yangu. Sasa mimi nikikuya kule baba yangu atakula nini? Bibi anatumika, anakamata franga anampatia bwana, achia babako na mama yako. Anamlipia tike, manguo ya kuvala kwa avio, kila kitu, anamfanyia franga huko, anamfanyia, anapanda shuka, anapanda shuka, anapanda shuka, anapanda shuka mpaka bwana anapata, anamudeklare bwana, anatoa jasho, bwana anafika hapa. Bwana wakati anafika kubulaya, Bwana anamsawote ule mwanamke, anaona wengine watoto wanamke. Amen, amen. Haiko anamu banaachana, anaoa wengine mwanamke mwenye ajue gharama yake. Sasa naambia maisha ya ule bwana mwenye alisha decevoir ule mama, maisha yake itakuwa mzuri? Ule papa anatumainia kwenda wapi?
Ule mama mwenye alidéclarer alifanya hivi mpaka ule bwana anafika na anakatala tena ule mama mwenye alimutesekea. Unataka kuniambia ule mama akikufa atakufa na roho ya mzuri? Ule mama sijui kama ataweza kumsamehe ule bwana mu maisha yake. Mwenye iko na roho ya msamaha tu ni mtoto mwenye iko anaenda mbinguni. Amen, amen. Mama mwenye iko anaenda mbinguni, mama mwenye anaokoka, mama mwenye anajielewa, mama mwenye anaokoka anajua wokovu ni nini. Ule mama njo mwenye iko na msamaha. Lakini hii dunia ya leo batu benye biko banaenda banaoa babwana, banaenda kwanza kinyume na mapenzi ya Mungu. Mwanaume atamuoa mwanamke, lakini leo banamuke biko banaoa babwana. Na njo kisi babwana biko banabaoa, banakuya, banafanya nini? Bana badecevoir. Neno la Mungu nilisoma ikasema siku za mwisho zitakuwa wakati za hatari sana. Na njo hizi wakati tunaanza ziona banaume banaanza olewa. Amen, amen. Mungu akubariki sana. Mama, rudisha bwana wa batu. Mama, rudisha bwana wa batu. Amen, amen. Mama, rudisha bwana wa batu. Haleluya. Bwana wa batu analuma. Tulikuwa tunasema kule, ba mama muache kusuka meshi. Ba mama muache mujisitiri ngali mapema. Ule dada balimusitira shakuwa maiti. Ba mama tuache mapambo. Ba mama baitike. Kwanza ule dada sijui iko na bahati. Bengine niko naona banakufa maiti. Banakamata maiti banaanza ipakala matilo. Manake banakushindikiza na laana. Ulikuwa kwanza wa laana, kisha tena banakushindikiza zambi yule ya zingine zambi. Kuko bengine niko na maiti banaipakala matilo, maiti banaipakala rouge baiser, banaivalisha mahereni, maiti banaipakala poudre. Imagine. Imagine mpaka mwele niveau. Mama, tungali bazima. Wakati tungali bazima tunaita ba familia zetu tunabambia, hey, siku mkiona mimi naanguka tu, munaona siku yangu inaenea, please. Sitaki munifanyie 1 2 3. Sitaki munifanyie 1 2 3. Sitaki munifanyie 1 2 3. Unabambia mbele ya wakati. Amene. Haleluya. Mungu awabariki sana. Twende juu ya wapapa. Bapapa. Bapapa. Haleluya. Asante Bwana. Bapapa. Tuache bumalaya. Mimi nashangalaka na bapapa. Bapapa Mungu alibaumbaka mzuri bababa. Bababa sijui kenye kinaweza kutuma papa leo mkose Mungu. Sijui kenye kinaweza kutuma leo mkose Bwana. Amena. Kwa maana bapapa bengi ukibangalia bamingi banajisitira bavala kibuchi. Bapapa bakwake na maneno maneno sasi ba mama. Bapapa bakwake na maprobleme za mingi sasi ba mama. Si ba mama tuko na vitu vingi sana. Papa, juu ya nini unakatala hautaingia mbinguni papa? Kama bapapa bangeingia mbinguni na migulu na mikono. Kama mbinguni bababa njoo wengi, lakini kwa hii dunia ya leo bapapa wengi hawatamuona Mungu. Tuko tunasema se ba mama njoo wenye hawatamuona Mungu, na bababa wengi hawatamuona Mungu. Haiko tu ba mama, bapapa wengi banashia jehanamu. Papa, juu ya nini haupendi kuacha bumalaya? Bapapa wengi bumalaya njo butabafanya banamukosa Mungu tu. Bapapa njo zambi yenye biko nayo. Ile ni zambi kubwa ya bapapa. Na bapapa bengi wanajitapa juu ya ile bumalaya. Asisi wanaume tunakuwa na tamaa. Tamaa yetu ni mumacho. Si tunakuwa tu na tamaa, Mungu alituumbaka tu vile. Mungu akukumba ukuwe na tamaa. Kwa maana anasema atakayemtamani mwanamke na kumwangalia amefanya nini? Amezini. Ndio maana pana kujipakala mafuta, kujitapa. Sisi wanaume kazi yetu si ni kutamani. Si wanaume ni kutamani. Si wanaume ni kutamani. Jehenamu ya milele ya moto inakuchunga. Acha bumalaya papa, umuone Bwana. Zambi ya baba inabangaisha ni bumalaya. Muna decevoir babibi yenu. Mama mwenzako, mama mzazi mwenzako. Uko na musundula na batoto, unamuacha na batoto. Unamuzalisha batoto 6, 7, 8, 10, unamuacha, unaanza kuona wengine wanamke ndio wazuri, ule unamuacha. Baba, nakwambia unategemea nini wakati unaacha ule mama? Unategemea Yesu akuye kunyakue?
Haitawezekana, haitawezekana, haitawezekana kwa Bwana. Unategemea Bwana ashuke na mawingu akuye kukamata ule mama na wale watoto biko wanalia machozi? Haitawezekana. Baba, rudiria bibi yako, acha ule malaya mweuko naye, acha bale basingo mada wenye ulishakuwa nao. Mwanaume umoya uko na mwanamke tano sita, uko na bibi yako wa batoto pale, haujali tena bibi yako, batoto haujue kama banakulaka nini, haujue banavalaka nini, haujue batoto banafanyaka nini, haujue hata kitu kimoya, haujue hata kitu kimoya. Pesa zako unapata, akili na mawazo yote ishaisha kwa bale banamuke. Papa, murudirie Bwana. Bwana nakuonya magharibi ya leo. Papa, murudirie Bwana, achana na bamalaya, rudiria bibi yako, Yesu anakuya. Hakuna banamuke bote biko sawasawa, banamuke bote biko sawasawa. Kuna mwanamke mwanashinda mwingine mwanamke. Banduku, twende kusoma katika maandiko, twende kusoma katika kitabu cha maandiko Mezali. Ile wiki yangu iko wapi? Mezali, tusome katika kitabu cha Mezali. Mezali sura ya pili, sura ya pili na mstari wa ngapi? Sura ya pili na mstari wake wa 15. Twende kusoma katika jina la Yesu Kristo. Mezali 2 sura ya pili na mstari wake wa 15, tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Waliopotoka katika njia zao, walio wakaidi katika mapito yao, ili kuokoka na malaya, naam, malaya mwenye kubembeleza kwa maneno yake. Malaya mwenye kubembeleza kwa maneno yake. Baba, malaya angala na kubembeleza siku ya leo. Malaya iko na kubembeleza siku ya leo. Malaya iko na kubembeleza siku ya leo. Malaya iko na kubembeleza siku ya leo. Hapana kubali malaya akukamate papa. Hapana kukubali malaya akukamate papa. Hapana kukubali malaya akukamate, iko na kubembeleza. Juu ya nini? Akupeleke jehanamu. Amen, amen. Haleluya. Asante Bwana. Amen, amen. Bwana iko anatuonya magharibi ya leo. Tukisoma katika kitabu cha Mezali, Mezali 29 na mstari wake wa kwanza. Mezali 29 na mstari wake wa kwanza. Twende tusome tusikie Bwana anasema nini. 29 na mstari wa kwanza. Aonywaye mara nyingi akishupaza shingo atavunjika ghafula, wala hapati dawa. Aonywaye mara nyingi akishupaza shingo atavunjika ghafula, wala hapati dawa. Amen, amen. Unaonywa na Bwana mara mingi, unaonywa na Bwana mara mingi. Anasema ukishupaza shingo, shingo yako itavunjika, na ikivunjika hautapata dawa tena. Anasema ukienda jehanamu hakuna msamaha tena. Ukikufa ukienda jehanamu, anasema hakuna msamaha tena. Ndio maana yake ya hii neno, hautapata dawa tena, hautapata msamaha tena, hautapata rehema tena. Baba, rudiria bibi yako, achana na bumalaya. Bwana anakuonya magharibi ya leo. Twende tena kusoma katika kitabu gani? Twende kusoma katika Mezali 5. Mezali 5 na mstari wake wa 15. Twende kusoma katika jina la Yesu Kristo. Mezali 5 na mstari wake wa 15. Amen, amen. Mezali 5 na mstari wake wa 15 mpaka mstari wa 19 tunasoma kwa jina la Yesu. Unywe maji ya birika lako mwenyewe na maji yenye kububujika katika kisima chako. Amen, amen. Bwana anasema papa, sikia gisi Bwana anasema. Anasema unywe maji ya kisima chako mwenyewe. Ule mwanamke ni wako weye peke. Usimuchangie ule mwanamke na mtu mwingine. Usikamate mwingine mwanamke kumuchanganya. Usiende kunywa maji mukisima kya batu. Kuko bapapa wanatongoza babibi ya batu. Unajua ule mama iko na bwana wa batu, lakini unamkamata tule mama unampeleka juu kuna pesa. Unakamata ule mama unamzungurusha kwa mahoteli zote za masteti yote unamumaliza.
Unampeleka na iko na bwana yake, iko na watoto. Unategemea nini? Unategemea Bwana akubebe? Unategemea Bwana kunyakua atakapokuja? Haitawezekana. Neno la Bwana linasema unywe maji ya birika lako mwenyewe, amena, na maji yenye kububujika katika kisima chako. Kunywa maji ya kisima, bibi yako ni kisima. Kunywa maji ya bibi yako. Bibi yako ni kisima. Mwanamke wewe ni kisima cha maji. Acha bwana yako ye peke akunywe kisima cha maji yako. Kunywa, acha bwana yako ye peke, usimuchanganye na wengine bwana. Mama, hapana kukamata wengine bwana. Acha bwana yako akunye kisima cha maji yake ye peke. Papa, Mungu anasema unywe maji ya birika lako mwenyewe. Usikunywe kisima cha maji ya batu bengine. Usiende mkisima cha ungine mwanamke. Usiende kwa ungine mwanamke, njo maana yake. Na maji yenye kububujika katika kisima chako usiyakunywe, haiko ya kwako. Je, chemchem zako zitawanyike mbali? Papa, chemichemi zako ziko zinakutoka ndani mwako, zitawanyike mbali? Nguvu zenye Bwana alikupatia huku nazigabulia mwanamke bangapi? Njo maana anasema hapa, chemchemi zako zitawanyike mbali. Chemichemi zako zitawanyike mbali papa. Juu ya nini kukamata chemichemi yako kuna itawanyisha mbali kubatu bote? Anasema kunywa kisima cha birika chako mwenyewe. Amen. Tunaendelea. Na mito ya maji katika njia kuu yawe yako mwenyewe peke yako. Maji ya bibi yako yawe peke yako weye peke. Njo gisi neno lanasema. Unasikia? Yawe yako mwenyewe peke yako, wala si ya wageni pamoja nawe. Wala maji ya mke wako haiko ya wageni pamoja na wewe. Maji ya wageni, maji anasema hapana, tusome mzuri. Anasema hivi, wala si aseme wala ase yawe yako mwenyewe peke yako, wala si ya wageni pamoja nawe. Ayo maji ya bibi yako ni yako weye peke, haiko ya wageni. Amen, amen. Anasema sio ya wageni pamoja nawe. Chemchemi yako ibarikiwe, nawe umfurahie mke wa ujana wako. Mungu anasema chemichemi zako zibarikiwe. Bwana anabariki chemichemi zako na umfurahie mke wa ujana wako. Unasikia gisi Bwana anasema? Anasema furahia ule mama wa ujana wako, mzee mwenzako, mzazi mwenzako, anasema mfurahie. Anasema nawe umfurahie mke wa ujana wako. Mfurahie mke wa ujana wako papa. Maji ya kisima cha mke wako ni yako we peke, hapana kuichanganya na mtu mwingine. Amen, amen. Tunaendelea 19. Ni ayala apendaye na paa. Ni ayala apendaye na paa, apendezaye. Maziwa yake ya kutoshe siku zote, na kwa upendo wake ushangilie daima. Unasikia Bwana gisa anasema papa? Anasema hivi, turudie amo. Ni ayala apendaye na paa, apendezaye, maziwa yake ya kutoshe siku zote. Bwana anasema maziba ya bibi yako ya kutoshe siku zote za maisha yako. Tosheka papa. Jua ni bapapa mutosheke. Sikia gisi Bwana anasema hapa, tosheka na maziba ya bibi yako. Ndio gisi neno linasema hapa. Aseme tosheka maziwa yake ya kutoshe siku zote, na kwa upendo wake ushangilie daima, na kwa upendo wa bibi yako ushangilie daima. Tosheka na maziwa ya bibi yako. Bapapa abatosheke. Na ndio maana bapapa bengi banaenda jehanamu. Ndio maana bapapa bengi banakosa umilele. Ndio maana bapapa bengi batapoteza umilele. Bapapa maisha yabo iko kukazi, iko na waza bengine mwanamke na iko na bibi yake. Lakini Bwana anasema hivi, maziwa ya bibi yako ya kutoshe, maji ya kisima cha birika ya mke wako ya kutoshe, yawe yako. Uyakunywe, usiyachangie na mtu wote, bageni wala barafiki wala banani. Mke wako hautamchangia na baba yako, mke wako hautamchangia na mama yako na barafiki yako wala na bakaka yako. Mke wako hautamchangia hata na ndugu yako hata umoya. Mke wako ni weye peke, weye peke. Anasema ya kutoshe. Amen, amen. Tunaendelea. Mwanangu, mbona unashangilia malaya? Unasikia gisi Bwana anakuambia papa? Unasikia gisi Bwana anakuambia, mwanangu, mbona unashangilia malaya?
Papa, mbona unampenda malaya? Mbona unamshangilia malaya? Mbona ulale jua ule malaya? Mbona hauku unalala jua ule single mother papa? Juu ya nini hauku unalala jua bale banamuke bakule kukazi kwenye ulisha tongoza tongoza kule? Haupate usingizi. Uko na bibi yako pembeni haumuwaze tena. Uko na waza bamalaya. Neno la Mungu linasema, tunarudilia amu, inasema mwanangu, mbona unashangilia malaya na kukikumbatia kifua cha mgeni? Mbona unakumbatia kifua cha malaya? Yo Yesu wangu, Baba tusamee, Baba samee watoto wako. Anasema mbona unakumbatia kifua cha malaya? Mbona unakumbatia kifua cha malaya? Bwana anasema acha kile kifua cha malaya. Bwana iko natoa machozi juu yako papa. Bwana iko analia juu yako papa. Jiangalie baba, achana na vyote baba, muone Bwana. Achana na vyote baba yangu. Furahia ule bibi, furahia ule mama wa watoto, mufurahie, mupatie upendo, mupatie mapenzi ya kumwenea, mutosheleze. Biblia inasema hapa, tosheka na ule mama, mke wa ujana wako, mzazi mwenzako. Amen, amen. Tunaendelea. Kwa maana njia za mwanadamu zi mbele za macho ya Bwana. Aseme njia zako zote zenye uko nafanya ziko mbele ya Bwana. Bumalaya bonye uko nafanya papa, bale babibi benye uko nabo, bile benye uko nafanya vyote pembeni, bibi yako abione, lakini Mungu anaviona. Anasema aseme mambo yako yote. Ndio anasema kwa maana njia za mwanadamu zi mbele za macho ya Bwana. Njia zako zote zenye uko napitia, maneno yote uko naongea, pesa zenye uko naongea ule mama, Bwana anasema zote, anasema zote, anasema zote iko anaziona. Amen, amen. Na mienendo yake yote huitafakari. Aseme Bwana iko anatafakari na mienendo yako yote enye kunaenda. Kuwa hange, Yesu anakuya. Amen, amen. Haleluya. Maovu yake yenye yatampata mzalimu, naye atashikwa kwa kamba za zambi zake. Atakufa huyo kwa kukosa maonyo, naye atapotea kwa wingi wa ujinga wake. Sikia maneno Mungu wangu, tusamee Baba. Batu wanasikia basome neno la Mungu, banduku baogope. Bwana ni wa kuogopesha na kutetemeka, watoto ya Mungu. Tetemeka unaposikia neno la Bwana, ogopa. Mfalme wa falme, Bwana wa mabwana, anasema hapa kwa neno lake, atakufa huyo kwa kukosa maonyo. Aseme papa, utakufa kwa kukosa maonyo, utakufa kwa kukosa maonyo, naye atapotea kwa wingi wa ujinga wake. Aseme utapotea kwa wingi wa ujinga wako. Aseme utapotea kwa ujinga wako. Amen, amen. Amen, amen. Aseme utapotea kwa ujinga. Na sasa tuachie pale. Utapotea, aseme atapotea kwa ujinga wake. Papa, nawaza unasikia. Nawaza unasikia maneno yote yenye Bwana anasema hapa. Nawaza unasikia maneno yote yenye Bwana anasema hapa. Amen, amen. Tusome katika kitabu tena cha Mezali 6. Mezali 6 na mstari wake wangapi? 32. 6 na mstari wake 32 tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Mtu azinai, aseme mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa. Mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanya mambo litakalomwangamiza nafsi yake. Unasikia papa? Papa unasikia? Aseme mwanaume mwenye anazini na mwanamke hana akili kabisa, anafanya mambo yatakayomwangamiza nafsi yake. Nafsi yako itaangamia papa. Please papa, kokote unapatikana, ukipata hii video, mama, hapana kusikiliza hii video kaiacha. Papa, hapana kusikiliza hii video kaiacha. Patia marafiki yako, patia familia yako, bapate kusikia hii neno, bawaze kuokoka. Amena, baweze kuokoka. Haleluya, baweze kuokoka, baweze kuokoka na jehenamu.
Jehenamu ni pabaya, jehenamu ni pabaya. Amen, amen. Tumalizie kwanza hii vesi hapa. Mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanya mambo litakayemwangamiza nafsi yake. Atapata jeraha na kuvunjiwa heshima, wala fedheha yake haitafutika. Maana wivu ni ghadhabu ya mtu, wala hata mhurumia siku ya kulijilipisia kisasi. Bwana anasema hata kuhurumia wakati atakapokuja, wakati anataka lipisha sasa kisasi, maana anasema kisasi ni kia Bwana. Mama, ule bwana iko anakutesa, alishaenda na wengine mwanamke, anakuacha na watoto. Don't worry, hapa nakujali, muombee, usimwone adui. Ombea bwanako kokote kwenye anaenda. Bwana anasema atajilipia kisasi. Kisasi haiko kyako mama. Hapana kwenda kumadao kumtafutia kumuua ule bwana. Hapana kumtukana ule bwana. Kenye utafanya, ombea ule bwana. Anasema tuombee maadui zetu. Anasema kisasi ni cha kwake. Ndio kisa anasema hapa. Anasema hata muhurumia wakati atakuja kulipisha naye kisasi. Kisasi ni cha Bwana. Wakati Bwana anatoka anaenda kwa wengine wanamke, tumwache. Acha aende afanye vile ataenda. Kama atarudia, mkaribishe. Akiomba msamaha, msamee. Bibi yangu nisamee, shetani alinidanganya. Samee bwana yako arudie mnyumba. Kama anaenda harudie kwenye anaenda, bakia kuna muombea, bakia unamuombea. Yesu akikuya, damu yake itakuwa kwa kichwa yake yeye peke. Bwana anasema atalipisha kisasi. Bisasi haviko vyetu, bisasi ni vya Bwana. Mungu akubariki sana. Papa, ule mwanamke mwenye kwa anakuacha munyumba, anaenda kufanya na wengine ba bwana kule, banambeba kwa mahoteli, ule mama alisha kufanya hivi. Bwana anakuya atakulipisha kisasi. Kisasi haiko chako papa. Usitafute kumuua na bunduki, usimwende kwa bafumu bamuue, usimugonge na gari. Juu kuko wengine ba bwana biko banagonga babibi yao na magari banakufa. Usimfanyie kibaya. Yesu anakuya anasema atalipisha kisasi, kwa maana Bwana ndio Bwana wa visasi. Mungu akubariki sana. Nawaza tunafika mwisho ya hii video. Mungu akubariki sana. Hii video ni part 1. Naona inakuwa mrefu, tunakuwa na saa mzima. Kumbe acha tunataka kuikata kisha tuingie part 2. Itakuwa part 1. Ukimaliza hii, fuata na ile ya pili na njoo tutamalizia pale. Itakuwa hii ya kwanza na itakuwa ya pili. Mungu akubariki sana. Weye mama, weye dada ulifuata video hii, Mungu akubariki. Basi tukutanane tena ku part 2. Mungu akubariki. Bye.